Siku moja nilikuweko Tanga Pangani pale, tumekwenda shughuli ya ijtimai. Kidogo akaja kijana mmoja na kikofia kama hivi vikofia vyetu, sababu kule alhamdulillah Waislamu wa jina ni wengi, lakini kivitendo basi mnaweza mkaswali nusu mstari, tena msikiti mkubwa. Na hao basi wana kila aina ya dhambi, hao nusu mstari. Lakini sisi tunayemtaja hivi sasa ni kijana huyo, kuonyesha kwamba ulevi ndiyo mama ya maasi, wala huna cha kuambiwa. Ilikuwa nimekaa juu ya ukuta pale bandarini, naangalia samaki wadogo wadogo, maji yanajaa. Kidogo nikamuona kijana na kikofia huyo anakuja, kumbe keshalewa, akaingia ndani ya maji. Nikadhania labda anakwenda kuchukua chombo. Basi akaanza kuvua nguo yake, anarusha ule mkojo, alam tara kaifa fala rabbuka bi ashabil fil, lam tara kaifa fala rabbuka bi ashabil fil, inna lillahi. Sijui kama anaona ile bahari ndo msafu, sijui kakutwa na nini. Hii ndo matunda ya ulevi, mazao ya ulevi. Unafanya matendo ya kikafiri. Kuna mlevi mmoja alikuwa anamfukuza mama yake amwingilie. Nani hufanya hivi? Ambaye ndo binadamu ana akili, lakini kwa sababu ya kuiondosha akili yake kila kitu kimekuwa ni chepesi. Ndugu zangu ni katika imani, ulevi au kulewa kwa ujumla ni tendo ambalo linamchukiza Mungu, kwamba ni uasi na ni katika madhambi makubwa, kwa sababu Allahu subhanahu wa ta'ala anasema, waman ya'si llaha wa rasulahu, na yule atakayemwasi Mungu na mtume wake kupitia swali hili la ulevi na jengine, Mungu kashakataza, na tunaendelea kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokemea. Waman yasi llaha wa rasulahu, na yule atakayemwasi Mungu na mtume wake, wayataadda hududahu, na akakiuka mipaka yake, akafanya uadui, yeye akafika kulewa, yudkhilhu naran khalidan fiha, Mungu anasema atamuingiza ndani ya moto na akae milele ndani yake, walahu adhabun muhin, na atapata adhabu yenye kutia unyonge.